Karibu na asante kwa kuendelea kusalia nasi. Tujadili kuhusiana na teknolojia pamoja na bunifu ambazo zinafanywa na vijana mbalimbali, hususan kile ambacho kinafanyika ili kuwasaidia katika mengi ambayo wanajikita nayo. Tutajadili hapa kuhusu jitihada hizo za kukuza ubunifu pamoja na teknolojia kwa vijana, na tuko hapa na Dr. Gosbert Kamugisha ambaye ni mwanzilishi mwenza wa Young Scientists Tanzania, moja kati ya taasisi pia ambazo zimekuwa zikifanya kazi na vijana kwa ukaribu. Karibu sana Dr. Kamugisha.
Asante, asante sana.
Na hapo baadaye
Karibu sana.
Asante, asante,
pia tutaungana na Karen Roland ambaye tutajadili pia kuhusiana na hili. Karibu sana.
asante.
Kuna mengi ambayo mnayafanya kwa ajili ya vijana hasa katika kukuza ubunifu pamoja na teknolojia yao kwa ujumla. Pengine kwanza tuanze, kwa nini katika eneo hili mmeamua kujikita?
Kwa nini vijana? Hilo nafikiri liko wazi zaidi, ni kwamba unapokuwa unapanga maendeleo ya nchi kwa miaka 20, 50 ijayo, hautadili na watu wazima kama mimi. Lazima ujikite kwa vijana kwa sababu wale ndio tegemeo la baadaye kwamba ndo wataendeleza nchi. Hivyo sisi baada ya kuliona hilo tukaona kwamba okay, ili nchi tuweze kuchangia, tuchangie katika maendeleo ya nchi, basi tuangalie namna ya kuwawezesha vijana kuweza kupata ujuzi wa kufanya ubunifu wa teknolojia na kufanya tafiti za kisayansi.
Ndio.
Na tafiti ambazo tunaelekeza sisi wafanye au ubunifu wafanye ni zile ambazo zinajikita katika kutafuta suluhisho la tatizo fulani kwenye jamii zao. Na hawa ni vijana, kumbuka ni vijana ambao wako sekondari kuanzia form 1 mpaka form 6. Na hawa vijana wanafundishwa maarifa mbalimbali katika masomo ya sayansi ya physics, chemistry na biology. Sasa sisi tunawaelekeza kwamba watatumiaje yale maarifa wanayopata darasani kuweza kuyatumia kupata suluhisho labda ambalo la tatizo katika kilimo.
Yeah.
Tunajua kuna matatizo mengi katika kilimo au katika masuala ya nishati au masuala ya afya za binadamu, afya za mifugo na masuala mengine ya kijamii. Ili wakipata ujuzi huo, tunategemea kwamba wanaweza wakagundua aidha vitu vipya au hata kama sio vitu vipya, wakapata ule utamaduni wa kufanya ugunduzi. Unajua tunasemaga kwa mfano kwamba Brazil ndo wanajua kucheza mpira, si ndio? Lakini ule mpira wa Brazil sio kwamba ni unatokana na makocha tu pale uwanjani. No, mpira ulishakuwa sehemu ya nini? Ya utamaduni wao. Ndio maana wanacheza mpira kwa uzuri zaidi. Sasa na sisi tunahitaji tufike kiwango ambacho vijana wetu wana utamaduni wa kufanya utafiti wa kisayansi, wana utamaduni wa kufanya gunduzi za kiteknolojia.
Yeah.
Ina maana kama nimeshakuwa utamaduni sasa kitu kinakwenda chenyewe, sio kwamba ni wanaelekezwa.
Sasa mnaweza vipi kufanya hivyo ikiwa elimu ambayo inatolewa ama mfumo tu wa elimu umekuwa ukilalamikiwa kwamba hautengenezi mazingira ya hawa vijana kujifunza kwa vitendo, hasa kuwa exposed zaidi kwenye teknolojia? Kwa mfano kama tunazungumzia shule za msingi, ukijaribu kuangalia shule za msingi ambazo angalau hata zina kompyuta, unakuta ni chache, au wanafunzi ambao wanajifunza kompyuta ama mifumo ya tehama hii wakiwa shule za msingi na sekondari bado ni kwa kiasi kidogo sana. Sasa hii inaweza vipi kuwa ni sehemu ya utamaduni wa vijana?
Tukifikiria kwa kuanzia vitu vikubwa kama hivyo vya kompyuta, tunaweza tukafikiria kwamba hatuwezi. Lakini ili kijana aweze kupata yale mawazo ya ugunduzi, inabidi aanze na vitu vidogo. Nitakupa mfano. Kwenye mashindano ya mwaka huu kuna vijana kutoka Tabora Girls, ni wasichana.
Yes.
Wenyewe mradi wao, ugunduzi wanaofanya, wameugundua kifaa ambacho kinasaidia kupunguza moshi kwenye nyumba. Unajua kama nyumbani unapikia kuni au unapikia mkaa, kwenye hewa kuna kuwa na ule moshi moshi ambao umecontain zile gases zingine ambazo ni zina athari kwenye afya ya binadamu. Sasa wewe tunakumbuka kama umesoma sekondari ulifundishwa chemistry.
Yeah.
Unakumbuka zile separation of mixture, si ndio?
Yeah.
Si ulifundishwa, unazifahamu? Ulishawahi kuzitumia popote?
Mimi sijazitumia.
Hapana. Lakini hawa vijana wamesikia, okay, Tunafundishwa separation of mixture. Hapa kuna tatizo, watu wanaugua magonjwa majumbani kwa sababu ya moshi mchafu wanaovuta. Wakatengeneza kifaa ambacho kitaweza kuvuta ule moshi na kuweza kuufilter na kuondoa zile gesi ambazo ni mbaya kwa binadamu. Hapa hakuhitaji kompyuta, hakuhitaji wanafundishwa.
Lakini lazima pia wafundishwe.
Sasa tunachokifanya sisi, kwanza tunaanza na walimu wao. Wale walimu wao tunawaelekeza namna kwamba ukitaka kufanya utafiti ni methodolojia ipi utakayoitumia kuweza kufanya utafiti, au kama unafanya ugunduzi utahitaji kufanya kitu gani, kwa sababu kama walimu walivyofundishwa wenyewe wamefundishwa kufundisha ile sayansi ambayo ipo kwenye kitabu. Ukichukua kama kitabu cha kemia utaona kuna experiment imechorwa pale na mwanafunzi anaweza akafanya nini, akairudia kama ilivyo. Sasa kufanya kuirudia kama ilivyo bado hujatafiti, kwa sababu umerudia kile kitu ambacho yule mtu aliyetengeneza ile experiment alikitengeneza.
Yeah.
Na maana wewe ulipaswa kufanya kitu kingine ambacho ni zaidi ya hicho, yani utumie ile knowledge alafu uende mbele hatua moja.
Kipya au
Yes.
Hawa vijana mnawafikia vipi?
Hawa vijana tunawafikia kwa njia tofauti tofauti. Ya kwanza tunachofanya, hii program tunaiendesha kwa ukaribu sana na serikali. Kwa maana ya Wizara ya TAMISEMI pamoja na Wizara ya Elimu. Hivyo kila mwaka sisi huwa tunatuma taarifa kwa maafisa elimu wa mikoa na maafisa elimu wa wilaya. Tunaambia kwamba kuna programu hii tunahitaji kwanza tupate walimu let's say 20 kwenye mkoa. Wale walimu tunakaa nao kwa siku kama mbili, tunawapitisha sasa kwenye hizi hatua kwa hatua namna ya kufanya utafiti wa kisayansi na kugundua teknolojia. Alafu baadaye wenyewe wanaenda mashuleni kwao, wanawafundisha wanafunzi. Wale wanafunzi wana mawazo mengi sana. Wakishafundishwa, kila mmoja anakuja na wazo lake kwamba mimi nataka kutafiti hiki, nataka kutafiti hiki. Alafu wanatutumia yale maombi wanafunzi kwamba nataka kutafiti hiki. Kwa mfano mwaka huu tumepokea maombi 1090 kwa nchi nzima mpaka na kutoka Zanzibar. Unaweza ukaona kwamba ni mengi sana. Alafu yale majaji wanayachuja, na wakishayachuja then tunapata zile ambazo ni nzuri, tunaendelea kuwaelekeza mpaka wanaweza kutengeneza hizo kazi zao. Yeah.
Sasa ukijaribu kuangalia unaona kwamba kuna namna ambavyo hao vijana wanatakiwa kujengewa msingi tangu wakiwa chini kabisa huku. Hebu tuangalie kwa upande wa shule za msingi. Na sasa hivi tunaozungumza wanafunzi wa shule za msingi wanafanya mtihani wa kumaliza darasa la saba. Sasa kunakuwa na kipindi pia ambacho wanakuwepo wakisubiri kujiunga na kidato cha kwanza mwakani. Katika vipindi hivi ama kipindi cha transition ambacho mtoto anatoka darasa la saba kwenda sekondari, kipindi kama hiki mnakitumia vipi sasa kujenga huo uwezo angalau wale ambao katika shule walizokuwa wanazisoma hazikuwa na mazingira ya wao kuwa exposed kwenye teknolojia, mnawasaidiaje katika kipindi hiki?
Ni kwa bahati mbaya ni kwamba programu yetu haijajikita kwa wanafunzi wa primary. Kwa sasa hivi bado imejikita kwa wanafunzi wa sekondari kuanzia form 1 mpaka form 6.
Yeah.
Lakini mpango wetu wa baadaye ni kwenda kwa mpaka kwenye primary. Lakini tunachokifanya sisi tunawasubiria wafike mpaka ile ngazi ya sekondari. Pale ndo tunaanzana nao. Kwa kwenye mashindano haya tunayo mpaka wanafunzi ambao wanasoma kidato cha kwanza. Na hawa wanakuwa wametoka kwenye primary huyo huko kwenye mazingira ambayo yako kama hayo. Na kama nilivyosema, hawahitaji kuwa wametoka kwenye shule ambayo ina vifaa vya hali ya juu vya teknolojia, kwa sababu sisi tunawaelekeza watumie zile material ambazo wanaweza wakazipata kutoka kwenye mazingira yao. Kwa mfano, kuna wanafunzi kutoka kule Manyara, wao walitengeneza dawa ambayo ukiwa umetengeneza mizinga, unajua kama ni mfugaji wa nyuki unaweza ukatengeneza mizinga kama 20.
Yeah.
Mizinga itakayoingia nyuki ikawa labda mizinga 5, iliyobaki hamna kitu. Wao wakatengeneza dawa ambayo ukiweka kwenye mzinga itaweza kuvutia nyuki na kila mzinga utaingia nyuki.
Yeah.
Hawakuingia kutumia kompyuta wala nini. Wamekwenda kwenye mazingira yao, wakachukua mti fulani, wakautafiti, wakaingia kwenye laboratory zao za kawaida, wakaweza kutengeneza ile dawa na ikafanya kazi. Tunahitaji vitu kama hivyo, tafiti kama hizo ambazo zina matokeo ya moja kwa moja kwenye jamii.
Sasa mnajikita zaidi kwenye kushindanisha bunifu, lakini vipi kuhusu kulea au kujengea uwezo Wale ambao ndio wanaanza ama wana kiu ya kufanya bunifu hawa vijana. Mnafanya nini kwenye upande huu?
Unajua bunifu mpaka iweze kuleta matokeo chanya kwenye jamii ni mchakato. Anavyoitengeneza yule mwanafunzi kwa mara ya kwanza inakuwa haiwezi moja kwa moja kuleta matokeo chanya kwenye jamii. Inahitaji iweze kuendelezwa zaidi ya pale, iweze kutengenezwa mpaka ikawa product. Sasa sisi tunachokifanya, tukishawaibua wale vijana tukaona ametengeneza kitu kama hicho, tunachokifanya kama nilivyokuambia, tunashirikiana na serikali. COSTECH ni mmojawapo wa wafadhili wa huu mradi. Hivyo tunawapeleka COSTECH. COSTECH wao wana pesa ambayo wanawapatia, wanaweza kuendeleza huu utafiti wao. Tunazo kazi, kwa mfano kuna huyo mwanafunzi wa kutoka Lindi, shule ya Ngongo, aliyetengeneza dawa ya kuulia mbu na kufukuzia mbu kwa kutumia mchaichai. Na yeye wazo lake ilikuwa ni kwamba kwa kutumia hizi dawa za viwandani zina athari kwa afya za binadamu. Yeye akatumia mchaichai na vitu vingine, COSTECH walimpatia pesa na ile dawa yake iko sokoni tayari inauzwa. Huo ni mfano mzuri kwamba ni ushirikiano mzuri uliopo kati ya sisi pamoja na serikali kuweza kuwakuza hao vijana kufikia hatua ambayo inatakiwa.
Sasa na moja kati ya wadau ambao mnashirikiana nao kwenye hii YST, Young Scientist of Tanzania, ni pamoja na Karimjee Foundation, sio? Na naona hapa afisa mtendaji wake mkuu amefika, tuweze kuzungumza naye Karen Roland. Karibu sana Karen.
Karibu sana.
Karibu sana. Tulikuwa tunakusubiri lakini tulishaanza.
Karibu.
Kwa hiyo labda uje ukae karibu na mimi huku kidogo.
Aha, sawa sawa.
Karibu sana.
Asante sana.
Sasa wakati una breathe kidogo tuendelee hapo na Kamugisha.
Na Kamugisha umegusia hapa kuhusiana na bunifu mbalimbali.
Yes.
Sasa moja kati ya kiu ni kuona hizi bunifu zinawanufaisha hawa wabunifu wenyewe. Kwa maana umetupa mfano wa mbunifu ambaye ameunda dawa ya mbu. Ni kwa vipi hizi bunifu mnazifanya wanufaike pia hata kiuchumi hawa wabunifu?
Kama nilivyosema, hizi bunifu ili iweze kumnufaisha yule ambaye amegundua ni mchakato. Umeona huyo kijana aliyetengeneza dawa ya mbu ameanzia kwetu sisi, tukamtrain akafikia hatua ile, baadaye akachukuliwa na COSTECH. COSTECH wakampa pesa akaweza kufikia pale alipofikia. Na sasa baada ya hapo kuna hatari ya kwamba bunifu hizi kuibiwa. Sasa ili kuhakikisha kwamba bunifu za hawa vijana haziibiwi, tuliwaomba pia BRELA. Kuna kitengo kinachohusika na mambo ya hatimiliki na nini, kwamba waje nao wasaidie wale vijana kuziprotect kiasi kwamba zisiweze kuibiwa.
Wasaidie.
Hivyo wale vijana tunawaelekeza kule, wanao wanaenda wanashirikiana na watu wa BRELA kuona namna ya kuwasaidia kuweza kuzilinda. Hivyo ni mchakato ambao unahusisha wadau mbalimbali, sio mdau mmoja. Hivyo eventually tunategemea kwamba ikishafika hatua hiyo sasa kijana kama huyu ambaye ameshaanza kuuza ananufaika. Kuna vijana wametengeneza sensors za kudetect kiwango cha unyevu kwenye mazao kabla hujaweka store ili asiweze kutengeneza sumu kuvu. Unaifahamu sumu kuvu ilivyokuwa tatizo kubwa sana sasa hivi Tanzania, lakini wametumia sensa vijana kutoka Arusha wametengeneza sensa ambayo ni simple, ambayo mkulima anaweza kuitumia kabla hajaweka mazao yake, labda ni karanga au ni maharage au ni mahindi kwenye store, kuweza kupima kwamba kiwango cha unyevu kilichoko kwenye mazao yale ndicho kinachotakiwa.
Sasa kama tulivyomwambia mtazamaji wetu ni kwamba jukwaa la YST linafanywa ama linatekelezwa kwa ushirikiano na Karimjee Foundation, na kama tulivyokutambulisha hapa na Karen Roland ambaye ni afisa mtendaji wa Karimjee Foundation. Tuambie namna ambavyo taasisi yenu sasa inasaidia katika kukuza ujuzi, teknolojia na bunifu za vijana Tanzania.
Asante sana. Karimjee Foundation ni shirika lisilo la kiserikali ambalo linamilikiwa na wanafamilia wa Karimjee. Ni shirika ambalo limesajiliwa rasmi mwaka 2010. Kwa hiyo mwaka huu tunasherehekea miaka 15.
No.
Hiyo tunaita robo karne. Na ni shirika ambalo limekuwa likitoa mkono wa hisani kwenye mashirika mbalimbali tofauti katika project tofauti tofauti. Project mojawapo ndo hii ya sayansi, ya kukuza kipaji cha sayansi au kukuza sayansi chipukizi katika nchi yetu ya Tanzania. Na tumekuwa na shirika hili la Young Scientist kwa miaka 14 mfululizo toka lilipoanza tukisupport hii project. Tuna uhakika kabisa kwamba kwa kufanya hivyo tutakuwa tumechangia katika uchumi wa taifa, tutakuwa tumekuza vipaji kwa sekta ya sayansi kwa ujumla na jamii pia. Kwa sababu pia tunahitaji tupate wanasayansi kutoka nchini kwetu. Tunaona kabisa hii ni project ambayo inatija na sisi pia kuchangia katika nchi yetu. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wadau wengine ambao wanasapoti project hii, na ni project ambayo kwa kweli tumeiona inakuwa na faida na tija kwa sababu imekuwa ikiibua vipaji vingi, na sio kuibua tu, hata researchers tunaopata kutoka kwenye hii project na hata nchi yenyewe. COSTECH umesikia kama alivyosema Kamugisha kwamba na wenyewe wameingia, wamegundua kabisa kwamba kuna vipaji vinazaliwa humu. Kwa hiyo na sisi kama Karimjee Foundation tukaona kwamba ni project ambayo na sisi pia tunatakiwa kuwa wadau kuchangia, na sisi pia tuwepo kwenye wale watu ambao wanasema aha, na sisi kuja tushike mkono tuhakikishe nchi yetu na yenyewe inafika mahali tunakuwa na wanasayansi kutoka Tanzania.
Yes.
Na umegusia hapo mengi ambayo mmekuwa mkiyafanya. Ni mambo gani hasa ambayo vijana hawa wanafanya? Mnaona pia hasa mchango ambao mmeufikisha kwao umefika kikamilifu.
Aha. Kama tulivyosema kwamba tunatoa muhisani kwenye project mbalimbali. Kuna hii ya kukuza sayansi, kuna nyingine tunakuza ujasiriamali mashuleni. Tunatoa pia baiskeli kwa wasichana wa kike ambao wanatembea umbali mrefu. Tunajenga pia ma library, tunatoa udhamini wa masomo ya elimu ya juu, na katika huo udhamini kuna nyingine tunapitia mashirika haya ambayo tunashirikiana nayo, lakini pia tuna udhamini ambao unapitia moja kwa moja kwetu. Hata ninavyoongea sasa hivi wanaweza wakaingia kwenye mtandao wetu wa Karimjee na watakuta kwamba tuna scholarship iko open, tunawakaribisha kuja kuapply. Lakini si hivyo tu, kwa upande wa sayansi na kwa upande wa Young Scientist, yule mshindi wa kwanza na mshindi wa pili wote wale huwa tunawapa scholarship ya kwenda elimu ya juu. Kwa hiyo sasa hivi toka tumeanza tumeshatoa scholarship 45 na tunakwenda kutoa tena scholarship 4 kwa hii exhibition ambayo inakwenda kufanyika mwaka huu. Ni exhibition ya mwaka wa 14 na sisi pia tunajivunia sana kuwepo hapo. Ni mahali pakubwa sana ambapo YST wamefanya kufikia huko, kwa sababu ukiangalia mwanzoni walikoanzia na sasa hivi wanapata application karibu 1000 na kitu, na naiona ni project ambayo imekuwa kwa kiasi na wameshatengeneza uelewa mkubwa sana, na ndio maana watoto wengi wamekuwa wana apply, na sisi kama Karimjee tunafurahi sana na tunawakaribisha kwenye hiyo exhibition ambayo itafanyika, kwa sababu wanaonyesha vipaji vyao vingi, research ni nyingi, wanakuwa na mambo mazuri. Ukiona watoto wetu vitu ambavyo wanavifanya, hata wewe mwenyewe utashangaa, lakini ni kwa sababu ya juhudi ambayo wamefanya bila kuchoka kwa miaka yote hii. Kwa hiyo tunaomba sana rai hata kwa wadau wengine waweze kuwashika mkono, especially kwa wale watoto ambao project zao zinaonekana zinahitaji fedha kwa ajili ya kuweza kuendeleza na iweze kuwa tija. Naweza nikakupa mfano, kuna mwanafunzi ambaye au mshiriki ambaye alishawahi kushiriki kwenye Young Scientist Exhibition au kwenye haya mashindano huko nyuma, akatengeneza dawa ya mbu kupitia lemongrass, tunaita nini?
Chai chai.
Chai.
Mchaichai. Ehe. Tunavyowaambia sasa hivi product iko sokoni na wanafunzi wa chuo kikuu ndio wateja wake wengi, kwa sababu ndio ambao wanasoma usiku, wanajipaka kwa ajili ya wasipatwe na mbu. So project kama hizo zinahitaji wadau ambao watawashika mkono au viwanda ambao watashika mkono na kuweza kuendeleza hizi, ili tuweze kujivunia kwamba product hii imetoka kwa Mtanzania, mtoto wetu mwenyewe wa Kitanzania. Na ndio maana utakuta hata Karimjee Foundation imeamua kujikita na kuingiza mkono wa hisani kwenye hii project kwa sababu tunaiona ina tija.
Dr. Kamugisha amegusia hapo swala moja, fedha wakati mwingine kuwa ni changamoto. Mambo gani tena mengine ambayo yanakuwa bado yanaweza kurudisha nyuma pengine juhudi hizi ambazo mnazifanya, na nini ambacho unadhani kinaweza kufanyika, Kamugisha?
Ni kweli kama unavyoweza kutegemea ni kwamba pesa siku zote ni changamoto. Kama ulivyosikia tunapokea maombi zaidi ya 1000, lakini zile ambazo tunaweza kuzishughulikia, kuzisaidia na kuzileta kwenye maonyesho unakuta haziwezi kuzidi hata 100 kwenye maonyesho wakati mmoja. Hivyo pesa ni changamoto, na ndio maana kama alivyosema Karen, tunaendelea kutoa rai kwa Watanzania wote, makampuni, wamiliki wa viwanda waweze kujitokeza, kwa sababu hakuna sekta yoyote hapa nchini ambayo kwa miaka ijayo haitamtegemea huyu kijana ambayo leo hii yupo sekondari, haitamtegemea leo huyu kijana ambaye anasoma masomo ya sayansi, haipo hata moja.
Yes.
Kwa mantiki hiyo, kwa kuelewa kitu hicho, sasa ni kwamba Watanzania wote tunapaswa kushikamana kuhakikisha kijana huyu haishii hapa, kwa sababu huyu kesho na kesho kutwa ndo atakuwa daktari, ndo atakuwa engineer, ndo atakuwa mwendesha mitambo ya studio hapa tulipo, ndo kila kitu kitakuwa kinaguswa. Hivyo kweli pesa ni changamoto, na changamoto hiyo tunaweza kuivuka kwa kushirikiana wote, wadau wote kwa pamoja, sio swala la kuiachia serikali au kuachia Karimjee au kuiachia Young Scientist.
Yes.
Naweza nikakwambia tangu tumeanza kwa miaka hiyo 14, project ambazo vijana walishawahi kutengeneza, kama tungeliweza kama nchi kuziendeleza hata 50% tu, hata nusu ya zile project, tungekuwa mbali zaidi. Lakini bila kuficha, naweza nikakwambia zilizoendelezwa sidhani zinafika hata kama 5%. Nyingi zimeishia pale.
Na hizo ambazo zimeendelezwa hawa vijana zimewapa mafanikio gani?
Mafanikio kama unavyofahamu ni kwamba mgunduzi anavogundua kile kitu chake ni umiliki wake yeye mwenyewe. Sawa, amewezeshwa ndio katika michakato yote hii, lakini mwisho wa siku yeye ndiye mmiliki. Sasa amesaidiwa, sisi Young Scientist tumeibua kile kipaji chake. COSTECH kamshika mkono, kampa pesa aweze kuendeleza ile project yake ifikie katika level ya kwenda kwenye market. Ametoka pale sasa anahitaji kusaidiwa na watu wa marketing. Kutengeneza product tu peke yake haitoshi. Marketing inafanyika vipi? Je, wataalamu wa marketing wamemshika mkono huyu kijana kuweza kumfanyia marketing hiyo product iweze kutoka? Imetoka pale, serikali je, imesaidika kiasi gani? Kwa sababu ndio nilikuwa nawaambia watu kwamba hapa nchini tunao mabalozi wengi wa nchi mbalimbali. Wale mabalozi wengi wanawaita wa madiplomasia, lakini kachunguzi wanachokifanya, kazi kubwa anayofanya ni kupigia chapuo products kutoka kwenye nchi zao, kuangalia zile products zinazotengenezwa kwenye nchi zao zitaingiaje kwenye soko la Tanzania. Hivyo tunahitaji na sisi kama tuna products kama wanavyofanya na sisi mabalozi wetu kwenda huko kwenye nchi waliko kusema Tanzania kuna hiki, Tanzania kuna hiki. Na hapa sasa hivi vijana waweze kuweza kutoboa, ama wanavyosema vijana kuweza kufanikiwa, wanahitaji hizo pushi katika hatua mbali mbali kuweza kufikia huko. Hii product tunayoiongelea hapa sasa hivi kwamba imetengenezwa na kijana, inaweza ikafika mpaka nchi za nje. Inafikaje huko bila strategist katika marketing, bila kuweza kufanyiwa vitu vyote?
Ndio.
Kuna vitu vingi sana. Hivyo ushirikiano kwa vyovyote vile unahitajika. Huyu kijana yeye peke yake hawezi kufika mbali.
Lakini kwa upande wenu nyie ni jukumu gani ambalo mnalifanya kufuatilia kuona angalau basi hizi bunifu za vijana kuna ambazo zinafikia katika kiwango ambacho kinawapa mafanikio, lakini inakuwa pia ni mafanikio kwa nchi?
Hatua ni nyingi tunazozifanya, ni nyingi sana. Yaani sitarudia ambacho nimesha kisema, lakini
Yaani katika hapo, katika hilo hilo la uliosema kwamba kuna hao wadau ambao wanahitajika kufanya majukumu yao kama serikali na wadau wengine kuhakikisha kwamba, kwa sababu swala ni kuibua hizi bunifu, lakini sasa swali linakuja, Ili iweje? Baada ya hapo nini kinafuata?
Yeah.
Sasa kwa upande wenu nyie, nini ambacho mnakifanya kuona kwamba angalau hizi bunifu mnazifuatilia mpaka zinafika katika kiwango cha kufanikiwa?
Sisi tunazifuatilia, na kwa mfano mwaka huu tuna maonyesho ambayo yatafanyika hapa jijini Dar es Salaam tarehe 19 mwezi huu katika ukumbi wa Julius Nyerere International Convention Center.
Ndio.
Wadau ambao wamealikwa, ukija pale utakuta kwa upande wa taasisi za elimu watakuwepo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, watakuwepo Muhimbili University, watakuwepo DIT, Dar es Salaam Institute of Technology, kama wadau kwenye huu mradi.
Mm.
Tumewaalika wamiliki wa viwanda watakuwepo, tumealika wawakilishi wa BRELA watakuwepo. Nia kuu hapa ni kwamba hawa wadau wote hawa wa vyuo vikuu kama DIT, University of Dar es Salaam, Muhimbili, hapa tunajua maprofesa ndipo walipo, wanauelewa mkubwa kuliko hawa vijana vitu wanavyofanya, watawasaidia katika maarifa, namna ya kuendeleza.
Yeah.
Lakini tunategemea watu wa viwanda waweze wao kuona kwamba product hii inayotengenezwa na kijana huyu, hii project inaweza ikaendelezwaje na baadaye labda ikachangia katika kiwanda au katika kitu ninachokifanya. Ndio narudi kule kule kwamba huyu kijana sisi tunamfuatilia kujua alipo, lakini kwa bahati mbaya hatuna pesa za kumpatia ili kuweza ile project yake iweze kufikia hatua ambayo inaingia kwenye soko.
Mm.
Ataingiaje kwenye soko? Ni huo ushirikiano unaohitajika.
Yeah.
Sisi tunaibua na kumpa ule msingi. Msingi unaona tunavyompatia mpaka amefika pale, sisi tumempatia msingi. Sasa nani anajenga kutoka kwenye msingi kwenda mpaka kwenye paa?
Yeah. Sawa sawa.
Katika vigezo ambavyo mnaangalia pia katika hizi bunifu ambazo mnazichukua, ni mambo gani hasa ambayo mnakuwa mnazingatia katika hizi bunifu? Je, ambazo zinatatua changamoto katika jamii ama kuna vigezo vipi pia ambavyo mnaangalia?
Kigezo cha kwanza sisi tunaitaga tunakiita kwa Kiingereza tunaita relevance.
Mm.
Yaani, je, ubunifu huu unaoufanya una manufaa yoyote kwa jamii? Yaani hatuhitaji zile project za kwamba kafanya project alafu mtu anauliza so what? Yaani umefanya kitu hiki alafu inasaidia nini? Hivyo project yoyote, kigezo cha kwanza lazima tuweze kuona kwamba ukishafanya project hii jamii itafaidika kwa namna fulani kutokana na project hii. Zipo tafiti nyingi. Kuna moja nimeona anatafiti sio kwenye project yetu, lakini niona kwenye mtandao anatafiti pattern ya utembeaji wa paka, si ndio?
Mm.
Kwamba yani utembeaji wa paka anatumia pattern gani? Haya, tukishajua pattern ya utembeaji wa paka, so what?
Eh. Eh.
Kuna tunachofaidika. Sasa sisi hizo hatuzitaki. Tunataka projects.
Doka tuoko.
Sasa sisi tunaangalia project, kigezo cha kwanza iwe manufaa kwa jamii.
Eh.
Kwa mfano kama hii ya mchaichai ina manufaa kwa jamii?
Eh.
Ndio.
Eh.
Ile ya sensors ina manufaa kwa jamii?
Eh.
Ndio. Sensors zikitumika tutatupunguza sumu kuvu. Kuna hao waliotengeneza dawa ya kuvuta nyuki kuingia kwenye mizinga, ina manufaa kwa jamii? Ndio. Tutazalisha asali ya kutosha.
Mm.
Yani kila project lazima iwe na social relevance, ndio kigezo cha kwanza.
Yeah. Mm.
Alafu mambo ya sayansi sasa ndio yanafuata.
Eh. Sana kwa uzoefu wenu mtuambieni, ni wanafunzi wa shule zipi ambao wanaonekana kufanya vizuri kwa maana ya shule za, tuanze shule za umma na shule za binafsi, alafu tuangalie pia shule za mjini na shule za vijijini.
Sasa ni swali zuri umeuliza.
Eh.
Utashangaa, ungetegemea kwamba shule za mjini zifanye vizuri kuliko za vijijini au shule za binafsi zifanye vizuri kuliko za umma, lakini iko tofauti.
Eh. Mhm. Mm. Mm.
Shule za kutoka vijijini zinafanya vizuri sana. Yaani hata nikianza kukutajia overall winners wa mashindano katika miaka mbalimbali, wamekuwa wakitoka kule mikoani, wanatoka Singida, wanatoka Manyara, wanatoka Mwanza.
Aha.
Dar es Salaam sawa, wapo ni unajua wajanja wa Dar es Salaam, lakini sio kiivo sana, sawa.
Mm.
Hivyo shule zote hata za serikali zimekuwa zikifanya vizuri tu.
Mm.
Ndio maana nikaanza mwanzo pale kwamba hapa sio swala la wana rasilimali kiasi gani, ni namna ya kutumia rasilimali walizonazo kwenye mazingira ya shule na kwenye mazingira ya jamii yao kuweza kutengeneza kitu Kipya ndicho kinachoma, na sisi tunawaelekeza wanafanya vizuri tu.
Yeah. Mm. Yes.
Kwa hivyo ushiriki, yani shule zote hata kama shule haina laboratory itashiriki tu, tuna namna ya kuwaelekeza wakaweza kushiriki vizuri.
Mm. Yeah. Mm. Safi kabisa.
Karen, kuelekea haya mashindano ambayo mwezi huu mnatarajia kufanya hapo Julius Nyerere, ni mambo gani ambayo mnayatazamia
Sema tena.
kuelekea kile ambacho mtakifanya mwezi huu? Ni mambo gani ambayo mnayatazamia hasa kwa wanafunzi hawa bunifu?
Ambacho tunategemea kukifanya ni kuwepo pale, kuwatia moyo, kuhakikisha kwamba tunaona projekti zao, na ni furaha yetu kuona wadau wamekuja, kuwaona wana kitu wanachokifanya, kwa sababu unajua ukiwa kama mfadhili, unapofadhili kitu fulani, unatamani pia kuona kimefika mahali fulani, unatamani pia kuona wamefanya kitu fulani. Na tunategemea kwa ukubwa kabisa, tunategemea kupata washindi wengine ili tuweze kuwasomesha. Hiyo ndio furaha yetu, na kuona wamefika mahali fulani, wamefika mbali, na kujua okay, at least ile nguvu yetu ambayo imefanya imeleta impact kwenye nchi yetu.
Kabisa kabisa. Eh. Safi kabisa.
Ndio.
Sasa wanasema bana, hawa Hilda, hawa ndio wanatia mzigo. Wanaweka. Sasa huu ufadhili ambao mnaofanya na hela ambayo mnaiweka pale, bado mnahitaji pengine wadau wengine wa support kwenye kusponsor hii project au mnajitosheleza, yani kwamba hili jambo sasa mmeamua kulibeba wenyewe?
Sisi kama sisi tunajitosheleza, ndio maana ndio main sponsor.
Eh, eh,
Najipigia debe. Lakini tunakaribisha wadau wengine kwa sababu tunapokuwa wengi, YST pia wataweza kufanya kitu kikubwa zaidi na kuweza kupata wanafunzi wengi zaidi.
yes. Mm.
Kwa sababu ujue katika kila shughuli zao lazima pesa inahitajika. Kwa sababu wanahitaji kwenda huku na kule.
Yes.
Kumbuka wanadili na nchi nzima, mikoa yote.
Yes.
Bado wanahitaji pesa fulani kwa ajili ya kufanya kitu fulani.
Mm.
Na labda tukiwawezesha zaidi itasaidia na wao kusogea hata kwenye hizo project ambazo wanafunzi wanafanya, na wao wakawaingizia mkono at least wa kuanzisha kitu fulani na kuweza kufika mahali fulani. Kwa hiyo wadau tunawahitaji waje, hatuwazuii, tunawakaribisha waendelee kuwasaidia kuingiza hela hapa, lakini sisi tunaendelea kuwa main sponsor.
Sasa mnaendelea kuweka mzigo.
Tuendelee kuweka mzigo.
Sasa unajua Hilda, kuna watu nafahamu, kuna watu wengi wanatufuatilia, wanafunzi, walimu, wakuu wa shule mbalimbali za sekondari nchini. Wengine pia ndo wanaisikia YST kwa mara ya kwanza, wapo ambao wanawasikia kwa mara ya kwanza. Sasa tunataka utuambie ni jinsi gani sasa ambao wanaweza kushiriki na kuleta hizi project ama ubunifu ambao wanafunzi ama vijana wa shule za sekondari wanazibuni katika shule mbalimbali na kushiriki katika hii platform ambayo baadaye itawapa exposure na kukuza hizo bunifu zao.
Njia za kushiriki au kutuma kazi zao zipo nyingi, lakini ambayo ni rahisi, nitaje ile ambayo ni rahisi, ni kuingia tu kwenye Google akaandika Young Scientist Tanzania, akikliki tu itampeleka kwenye website ya Young Scientist Tanzania, na pale kuna maelezo yote ya kila kitu, namna ambavyo anaweza akatuma lile wazo lake, na likishapokelewa tu kama ni zuri, tutamfuata popote alipo.
Mm. Yeah. Yeah. Kumbe nyewe ndo mnamfuata.
Sisi wenyewe kule mkoani, hata kama yuko kijiji gani, tutamfuata.
Eh.
Tunakwenda mpaka vijijini ndani ndani, tumekwenda mpaka Musoma huko Kibanja Bancha, sio kama ushawahi kufika Majita Makojo, tumeingia ndani kwa ndani, yani tunamfuata popote, haijalishi yuko wapi.
Eh. Eh. Eh.
Hivyo yeye ni kuingia kwenye website, andike Young Scientist Tanzania pale kwenye Google, itampeleka kwenye website yetu, itamuonyesha namna ya kuleta wazo lake, tutamtafuta popote alipo.
Yes. Mm. Kwa hiyo bwana, kama kuna vijana wanafanya ubunifu kwenye hizo shule, basi hii ndio sehemu ya kufikisha bunifu zao na kushindanisha na bunifu za vijana wengine nchini, na tukumbushe pia zawadi ambazo hao vijana wanazipata.
Zawadi ni kubwa.
Eh.
Zawadi ya kwanza kama alivyosema Karen, yule mshindi wa kwanza, hii project inatengenezwa na wanafunzi wawili.
Yes.
Project ya inayokuwa namba 1 anapata milioni 2, sawa.
Mm.
Runner up anaweza kupata milioni 1.5, lakini hao wote watapatiwa ufadhili wa kusoma chuo kikuu, masomo ya sayansi kama alivyosema Karen.
Mm.
Yaani mwanafunzi akishapata hiyo sasa, mzazi ana relax.
Ana relax.
Yaani analala kabisa
Hawazi tena kuhusu
Anasubiri tu mtoto afike.
wazi tena, sijui kwamba kuna cha kuomba mkopo,
Hamna si kuanza kuomba mkopo sijui nini.
ufadhili wa
ni mfadhili wa moja kwa moja. Lakini cha pili, wale wanaokuwa washindi wa jumla tunawapeleka kwenye mashindano ya kimataifa.
Kabisa. Aha. Mm.
Kuna mashindano yanaitwa Expo Escom ya South Africa, yanahusisha nchi za Afrika, Na sisi Tanzania tunashiriki hivyo, wataenda Johannesburg, vijana wanasema kwa Madiba, watakwenda kwa Madiba.
Yes. Bondeni huko.
Hiyo ni trip hiyo bondeni. Alafu kuna kushiriki mashindano ya Ulaya, huwa tunawapeleka pia nchini Ireland kushiriki kwenye mashindano ya nchi za Ulaya kule wapate pia exposure. Hivyo kwa vijana kama unavyofahamu wanapenda trip. Hizo trip zipo.
Bana, nyinyi sio mchezo mchezo.
No, tuko juu.
Na sisi watangazaji tunaosaidia
Tutawafikiria.
Asante sana, tunawashukuru.
Bana, nashukuru sana, nawatakia kila la heri kwenye hiyo michakato yote.
Asante sana, nashukuru.
Asante sana, tunashukuruni
Sana. Naam.
Asante sana.
sana.
Ni Karen Roland ambaye ni afisa mtendaji wa Karimjee Foundation pamoja na Dr. Gosbert Kamugisha, mwanzilishi mwenza wa Young Scientists Tanzania. Tunakamilisha hivyo.